Anakuleta mbele ya kiongozi iko na caractère difficile, haiko juu yake, iko juu yako. Mungu anaformaka caractère yetu kupitia batu anasimamisha mbele. Faiblesse ya corps sacerdotal, c'est quoi? Ukakuwa mbele ya mtu unapenda ule kiongozi akuwe saint, parfait, sans tache, sans défaut. Ce sont des humains. Tout être humain est mélange de qualités et de défauts. Tunaishiwaka juu ya nini? Unaishiwe parce que so unafika mbele ya kiongozi unaangalia caractère yake sans pour autant uulize part ya responsabilité yangu kwa huyu mtu iko nini. Mungu anaweza kukuacha mbele ya mtu iko na caractère difficile juu ataye caractère yako. École, oh là là, école sacerdotale ekende ayendake na masomo naikala kubaba na kufundisha. Kiongozi wako maisha yake iko masomo kwako. Unasoma kwa uzuri, unasoma kwa ubaya. Je parle ce matin, je voulais parler un peu là sur le tablier ministériel. Kichwa ya neno nafundisha le tablier ministériel. Tablier, table, mimi napenda kusema kitu inafanya nguvu ya huduma. Kitu inafanya huduma. Tablier iko espace moya hivi kama hivi watu wanafanyia sasa Bishop Lewis, c'est comme si matin anangai kukufa hawa lelo. Kuna za problème ya langue. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Landanga bien. Qu'est-ce qui se passe? Nazoloba si le tablier ministériel. Tablier, c'est quoi? Tablier, c'est simplement espace plan où on exerce certains jeux. Maintenant, nazoloba si le tablier ministériel, l'espace plan où on exerce le ministère.
Niko ninaongelea mahali ambapo pametandwa ili kutimiza huduma.
Voilà. Asante. Asante sana. Tumuzi nafika mpaka hapa. Alors, espace plan où on exerce certains jeux. Certains jeux.
Mahali ambapo pametandwa kwa ajili ya michezo fulani fulani.
Maintenant, je parle ici le tablier ministériel, là où se passe, s'exerce le ministère.
Sasa naongelea hiyo uwanja ambako huduma inatendeka.
Et le ministère, c'est quoi?
Na huduma ni nini?
Le ministère, c'est un service accompli selon un appel particulier de Dieu pour son église.
Huduma ni kazi ambayo inatimizwa kulingana na mwito ya kiupekee ya Mungu kwa ajili ya kanisa lake.
Voilà. Maintenant, selon Malela,
Sasa kulingana na Malela,
le ministère en un mot, c'est le coup blessé.
huduma kwa neno moja ni hiyo pigo, kidonda na hiyo kovu.
Lotomo eza te soki coup eza te.
Hakuna thamani kama hakuna kupigwa pigo.
Ministère eza te soki cicatrice eza te.
Huduma hayapo kama hapana kovu,
Mais eza mosala eboye ekobengi esalema selon un appel particulier.
bali ni kazi ambayo inabidi itendeke kulingana na mwito wa kipekee.
Laisse-moi vous dire ceci.
Acha mimi nikuarifu hivyo.
Nzambe afutaka te mosala oyo yo osali.
Mungu hatalipa kazi unayoifanya. Hapana.
Nzambe afutaka jamais mosala oyo osali.
Mungu alipe kazi uitendayo,
Mais Nzambe afutaka mosala oyo ye asengi.
bali Mungu analipa kazi aliyoiomba kwako.
Nzambe arekompensaka mosala oyo ye moko asengi.
Mungu atalipa kazi ambayo alikuhitaji kwako.
Parce que chaque mosala na Nzambe esalemaka selon le modèle.
Kwani kazi yote ya Mungu inalinganishwa kulingana na picha.
E Nzambe arekompense modèle ya mosala oyo abengaki yo.
Na Mungu analipa hiyo chapa ama hiyo ya kiupekee kazi aliyokuomba.
Maintenant, difficulté eza nini?
Tatizo ni nini?
Toza na plusieurs moyens moto aseretrouvaka na champ.
Tuna aina nyingi ambayo inafikisha mtu kwenye shamba.
Moto akoki se retrouver na mosala oyo par vocation.
Mtu anaweza jikuta ndani ya kazi hii kwa mwito.
Moto akoki se retrouver na mosala oyo par appel.
Mtu anaweza kuta ndani ya kazi hii, thamani ya kwanza ni kwa msukumo, ya pili kwa mwito.
Mais moto akoki se retrouver pour la troisième fois na mosala oyo par zèle.
Na ya tatu mtu anaweza kuta ndani ya kazi hii kwa bidii tu.
Aza na ni appel ni vocation,
Hana hata hiyo msukumo ya ndani na hana hata mwito, bali ni mtu wa bidii.
mais azaka molende. E na nyonso tobengami basali.
Na katika yote tunaitwa tu watumishi.
Ba oyo baza na service par zèle, bakomplikaka mosala na Nzambe tâche difficile.
Wale ambao wanaingia ndani ya kazi ya Mungu tu kwa ajili ya bidii yao, wanaacha kazi ya Mungu inakuwa gumu.
Parce que soki Nzambe abengi yo, akolakisa yo abengeli yo nini.
Kwani kama Mungu amekuita, atakuarifu wazi amekuitia nini.
Chaque appel a ses contenus.
Kila mwito ina hiyo mzigo wake.
Et valeur ya appel, c'est
Na thamani ya mwito ni hiyo stoa, gala.
le contenu de l'appel.
Hiyo ambao hiyo mwito inachukua.
Yango avant que obanda kosalela Nzambe,
Ndio kabla uanze kutumikia Mungu.
l'appel au salut est précédent à l'appel au ministère.
Mwito kwa wokovu inatangulia mwito kwa huduma.
Pourquoi église eza problème?
Kwa nini kanisa ina tatizo?
Parce que toza na bato oyo service est précédent salut.
Kwani kuna wale ambao walitangulia kwa mwito wa kazi mbele ya mwito kwa wokovu.
Nde toza na basali plein d'onction, plein de connaissances, mais na caractère, comportement fouti. Parce que a expérimentant nouvelle naissance te.
Ndio maana tuna watumishi ambaye anajawa upako, anajawa makarama, lakini tabia mbovu. Kwa nini? Kazi ilitangulia wokovu.
Raison pour laquelle Nzambe abengaki Saul deux fois.
Ndio maana Mungu alimuita Saulo mara pili.
Saul, Saul.
Saulo, Saulo.
Première Saul, l'appel au salut.
Saulo ya kwanza mwito kwa wokovu.
Deuxième Saul, c'est l'appel au ministère.
Saulo ya pili ni mwito kwa huduma. Amen. Amen.
Est-ce qu'on est ensemble?
Tupo pamoja.
Et maintenant, si Nzambe nde
Jua ni Mungu ndiye amekuita.
si Nzambe nde abengaki yo, appel ya Nzambe endeke erespectaka processus.
Kama ni Mungu amekuita, mwito wa Mungu inapata hatua zote.
Un, c'est l'appel au salut.
Ya kwanza ni mwito kwa wokovu.
Deux, c'est l'appel au service.
Ya pili ni mwito kwa kazi.
Trois, c'est la particularité.
Ya tatu ni hiyo kiupeke yako sasa.
Asala yango na Israël.
Ameyatenda na Israeli.
Parmi bato nyonso baza na se na moi, nalingi kaka Israël.
Miongoni mwa watu walio chini ya nchi, anapenda tu Israeli.
Wana eza appel au salut.
Hiyo ni mwito kwa wokovu.
Mais na au milieu ya Israël, nalingi kaka famille ya Lévi.
Bali katika Israeli napenda kabila ya Lawi,
C'est l'appel au service.
ni mwito kwa kazi.
Mais au milieu ya Lévi, nalingi kaka Aaron.
Na katikati ya Lawi ninahitaji sasa Haruni, ni hiyo kiupweke sasa ya Haruni.
C'est la particularité.
Amen.
Pourquoi toza na difficulté na parcours sacerdotal?
Kwa nini tuna ugumu katika mwelekeo ama mwendo?
Parce que toza na bato baza na mosala, mais ayebi te Nzambe abengela ye nini.
Kwani tuna watu wanakuwa ndani ya kazi, hajui mwenyewe Mungu amemwitia nini. Amen.
Nde toza na touche à tout, a changé ministère lokola elamba ya kolata.
Ndio tuna wale wanaogusa vyote, anabadilisha huduma kama vile vazi ya kuvaa.
Lobi azalaki évangéliste, lelo akomi pasteur, lobi kuna prophète, parce que na ye moko ayebi te nini Nzambe abengela ye.
Jana alikuwa mwinjilisti, leo anakuwa mchungaji, kesho nabii. Kwani kwa yeye mwenyewe hajaelewa ameitwa afanye nini.
Quelle est ta particularité?
Upweke wako ni nini? Amen.
Utilité na yo na corps, na parcours sacerdotal et dépend de la particularité. Vous savez, généraliste nyonso akomaka limité. Soki makambo ekomi koko soyoka balobi no, toluka pédiatre.
Unajua thamani yao katika mwili wa Kristo na mwelekeo wako inalingana na kile cha upekee ambacho uliitwa kufanya. Unajua kila anayegusa vyote, hata katika mambo ya waganga, kuna mahali ambako atakwama, watasema hapa muite ule ambaye anaangalia tu maneno ya macho ama ya meno.
Otuni no naza mosali na Nzambe.
Unasema wewe ni mtumishi wa Mungu,
Mais particularité na yo eza nini?
kyako kya upekee ni nini? Yes.
Délivrance naza,
Ufungulivu nipo, unabii nipo, kufundisha nipo.
prophétie naza, enseignement naza, mais particularité na yo nini?
Sasa kyako kya upekee.
Or ta force na parcours sacerdotal eza particularité na yo.
Akumbe nguvu katika mwelekeo na hali ya huduma ni kya upekee ambacho Mungu aliweka ndani yako.
Toluki moto ya kointerprete songe aza te, moto ya songe aza na prison. Particularité ememi Joseph na prison e elongoli ye.
Tunatafuta mtu ambaye tutafsiri Mtafsiri wa ndoto yuko gerezani. Hiyo kiupeke ya Yusufu ilimpeleka gerezani, na kiupeke ya Yusufu itamtafuta toka gereza.
Pierre et Jean liboso ya temple.
Petro na Yohane mbele ya hekalu.
Pierre ayebisi paralytique, regarde-nous
Petro anamwambia huyo mlemavu, nitazame, tutazame
au pluriel.
kwa wingi.
Mais deuxième phrase au singulier, je n'ai ni or ni argent.
Sehemu ya pili kwa upeke, sina fedha, sina dhahabu.
Comment regarde-nous au pluriel?
Namna gani tutazame kwa wingi
Mais tango nakomi na deuxième phrase, je n'ai ni or.
wakati kwa msemo wa pili sina fedha?
Nazongisi yango singulier.
Nairudisha sasa kwa upweke, kwani ni upweke wangu.
Parce que c'est ma particularité.
Amen. Mwalimu,
Quelle est ta particularité?
nini kyako kya upweke ambacho wengine hatunacho?
Kozanga particularité na parcours sacerdotal permettre tondimanaka te. Soki omoni moto moko asali oyo ozokoka kosala te, ekomi problème. C'est sa particularité.
Kukosa kiupweke na kujijua ndani ya huduma ndio inaacha tunangangana, tunavurugana, hatukubaliane. Ukaona mtu anafanya ambayo kinakushinda, mkubali, ni kiupweke yake.
J'ai des gens baza pembeni na ngai. Nga soki nabongisi conférence oyo bato baye te, 300. 300 ministres. Soki na organiser conférence, mokolo bato baye te, 300 personnes. 300 ministres.
Mimi nimeelewa, nikaandaa kongamano.
Vérifié, vérifiable. Tuna bato nyonso baza na bango Kisangani.
Hiyo kongamano ambao watu hawafike ni 300 zaidi ama zaidi. Juu ya nini? Nimeelewa ni upweke. Kama kaulize, uliza hata Kisangani watakwambia ukweli.
Mwana nga aza wana, mosusu aza wana.
Wangu hapa.
Natondisaka Cineros plein libanda, plus de 700.
Ninajaza na watu 500.
Plus de 700 ministres.
Zaidi ya wakurugenzi 500.
Plus de 700.
Zaidi ya wakurugenzi 500.
700, 700, oui.
700, 700.
Valeur na parcours sacerdotal et dépend de la manière ozo valoriser particularité na yo.
Thamani katika mwendo wa huduma inalingana na jinsi unavyothamini kia upweke ulicho nacho.
Avant totanga verset mibale naza nango, yokanga bien. Souvent tolobaka boye, il n'y a pas la vision sans provision. Toza komikosa.
Kabla hatutasoma mishairi miwili ambao nataka kwenda kusoma, mara nyingi tunasema hapana maono pasipo vifaa vya maono. Tunajidanganya mara kwa mara.
Laisse-moi vous rassurer qu'il y a la vision sans provision.
Hata mimi niwahakikishie kuna maono pasipo vifaa vya kazi.
Parce que ce qui Nzambe abengi yo, il te donnera quatre choses.
Kwani kama Mungu anakuita atakupa vitu vinne.
La première des choses, akopesa vision.
Kitu ya kwanza atakupa maono.
Deuxième des choses, akopesa message.
Kitu ya pili atakupa ujumbe.
Troisième des choses, akopesa mission.
Kitu ya tatu atakupa mission.
Quatrième des choses, akopesa provision.
Na kitu ya nne atakupatia sasa vifaa.
Si Nzambe abengi nga, akopesa yo vision.
Kama Mungu amekuita
Anakupa maonyo.
anakupa maono kwanza.
Kwenye maonyo iko, Mungu anakupatia ujumbe.
Amen.
Soki Nzambe abengi nga, abenga yo okende koyebisa bango nini?
Kama Mungu amekuita, amekuita uende uambie watu nini? Amen.
Ujumbe gani Mungu alikupatia? No, niko na maonyo. Mie niko na maonyo kabambi. Mais normalement maonyo kabambi hatukatale.
Aha.
Ujumbe iko nini?
Amen. Quel message? Amen.
Parce que valeur ya messager eza proportionnelle na qualité ya message.
Kwani thamani ya mjumbe inalingana na hiyo bei ama gharama ya ujumbe alio nayo.
Et tant que tu restes fidèle na message, Papa Lewis, le message va te sécuriser.
Wakati unabaki mwaminifu kwa ujumbe, hiyo ujumbe itakukinga.
Papa André, Seigneur Jésus, Job afandi.
Baba Andrea, Bwana Yesu, Yobu anaketi,
Bato nyonso bakufi.
watu wote wanafariki.
Mais jeune garçon aye.
Kijana mmoja anamjia, anasema tulikuwa kuna watoto, watoto wote wamefariki, mimi tu napona.
Tozalaki kuna na bana, bana nyonso bakufi, nga kaka nde na biki. Ya mibale aye.
Wa pili anakuja, nyama wote wamefariki, mimi tu napona.
Banyama nyonso bakufi, nga kaka nde na biki. Bino pe bokufaki te, pourquoi?
Kwa nini nyinyi hamkukufa?
Biso tokokufa te parce que toza porteur ya message.
Sisi hatutakufa. Kwani sisi tuna wajumbe.
Le message sécurise le messager.
Wajumbe inalinda mjumbe. Ai.
Est-ce qu'on est ensemble?
Tuko pamoja.
Seigneur Jésus, Seigneur Jésus.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Est-ce qu'on est ensemble?
Tuko pamoja.
Kufa wa okufa juu ya nini? Nga nakokufa te.
Mimi siwezi fariki kama wengine.
Parce que naza porteur ya message.
Kwani nachukua ujumbe.
Nano na annonce message na yaki na yango te.
Sijafikisha ujumbe niliyokuja naye.
Liwa ekoki koarrêter nga te.
Kifo haitanizuia. Amen.
Nzambe atindi prophète epai ya Jeroboam.
Mungu anatuma nabii kwa Yeroboamu.
Akomi akuti Jeroboam.
Anafika anamkuta Yeroboamu.
Jeroboam ayebisi omoni autel ekokweya.
Yeroboamu anaambia, anasema tazama madhabahu itaanguka.
Il y a beaucoup de choses.
Pana mambo mengi.
J'ai pas le temps.
Sina muda.
Maintenant, Jeroboam alingi asembola loboko.
Bali Yeroboamu akataka anyoshe mkono amshike.
Asimba ye. Loboko ya Jeroboam ekauki.
Mkono wa Yeroboamu ikakwama.
Pourquoi ekauki?
Kwa nini akauka?
Tu ne peux pas arrêter le message.
Hauwezi zuia naye ujumbe. Amen.
Message yako iko nini?
Quel est ton message?
Olokota kaka na TV olokoti, na YouTube olokoti, Facebook olokoti. Tani ya kobongisa mateya eza te, mais ozozela kaka nani abetaki bord na lokota. Yango bayelaka biso na église, obandi koloba ni bapika bord, bord gani?
Wewe unakam Aha. Wewe ujumbe wako nini? Mata unaenda TikTok unakamata. Unaenda Facebook mahali pote unakamata. Sasa unatuleta kanisani. Ndio unakuja sasa kichekesho unasema tumeitoa wapi?
Seigneur Jésus, Seigneur Jésus,
Bwana Yesu.
Seigneur Jésus. Vous savez, mes amis, premier interlocuteur ya mateya na biso.
Yesu.
Premier interlocuteur ya mateya na biso, c'est le Seigneur Jésus. Interlocuteur ya liboso.
Mnenaji wa kwanza wa ujumbe wetu,
Interlocuteur ya message.
msikilizaji wetu wa kwanza wa ujumbe wetu ni Yesu Kristo.
Ah. Sa batu banasemaka amen. Na yeye anasemaka amen kwa ile mateya.
Quand les gens disent amen pour ton message, est-ce que Jésus aussi dit amen avec eux?
Teya papa amen. Simbi kende liboso ululu amen. Est-ce que lola pe lobaka amen?
Hubiri baba, songa mbele hapo hapo, gusia hapo. Mbingu pia wako wanakubaliana na ujumbe wako.
Pasteur,
Mchungaji,
quel est le message?
ujumbe gani?
J'aime Jean-Baptiste.
Napenda Yohane Mbatizaji huko jangwani, mtubu
Na désert, repentez-vous, restez vipères.
hiyo kizazi ya nyoka,
Mais moto nyonso akima, akimi te, moto nyonso abongoli.
bali
Moyen Hérode aye eza te parce qu'il est.
kila mtu anakimbilia, na ili Herode aweze kumshika haikuwezekana.
Maintenant, la troisième des choses, Nzambe apesi yo mission.
Kwa maneno ya tatu, Mungu anakupa mission ama tume.
Et la quatrième, la dernière des choses, c'est la provision.
Na kitu ya nne sasa ni vifaa ya kazi.
La provision est attachée à la mission et non à la vision.
Vifaa ya kazi inaambatana na tume, hapana na maono.
Bayekoli basala miracle.
Wanafunzi wafuasi walifanya miujiza.
Tango Yesu ayebisi bango bokende.
Wakati Yesu anawaambia mwende, na anawaswali, mlikosa vazi, mlilala njaa.
Et puis atuni bango, bozangaki elamba, bolalaki nzala. Parce que provision est attachée à la mission.
Kwani hiyo vifaa inaambatana na mission ama tume.
Les visionnaires sans provision.
Huyo mbeba maono bila vifaa ndio wana ndoto tu.
Nde balotaka kaka. Bon. Le tablier ministériel.
Hiyo uwanja wa huduma. Amen.
Aïe. Ah, Seigneur Jésus, est-ce qu'on est ensemble?
Tuko pamoja.
2 Corinthiens chapitre 4 verset 7.
Wakorintho wa pili 4:5.
Hébreux chapitre 5 verset 4 et le verset 5.
Waebrania
4 à 5.
5:4-5.
Lecteur, on a ce biso.
Msomaji wetu anaweza kusaidia.
2 Corinthiens chapitre verset 7.
Wakorintho wa pili 4 shairi la 7.
Hébreux chapitre 5 verset 4 à 5.
Waebrania 5:4-5.
Apozo grignoter tantanga batoyoka.
2 Corinthiens 4 et 7, je lis en français de Jésus. Nous supportons ces trésors dans des vases de terre.
Nous portons ce trésor dans des vases. Dans ces vases de terre.
Nous portons ces trésors dans des vases de terre.
Afin que cette grande puissance
Afin que cette grande puissance
soit attribuée à Dieu
et non à nous.
et non pas à nous. Amen.
Hébreux chapitre 4, 5, verset 4 à 5.
Waebrania 5:4-5.
Amen.
Amina.
Hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima kama hii, ila yeye alitwaye na Mungu kama Aroni.
Amen. Amen.
Nul ne peut s'attribuer cette dignité s'il n'est appelé par Dieu.
Hakuna ambaye anaweza jipatia mwenyewe hiyo heshima kama hakuitwa na Mungu.
Ile Korinto inasema hivi: weye uko vazi ya udongo, chungu ya udongo.
Ndio.
No, yo za mbeki ya mabele.
Wewe hiyo ni chombo cha udongo.
Maintenant Nzambe azwi trésor atie na kati pour que gloire wana ezala ya vase te, mais gloire wana ezala ya kolo trésor.
Sasa Mungu anakamata hazina, anaweka ndani ili utukufu huo isikuwe ya chombo, bali utukufu hiyo ipate kuwa ya aliyeweka hazina.
Cela veut dire ministère eza important te koleka donateur ya ministère.
Ndio inamaanisha huduma yako sio ya thamani kuliko aliyekupa huduma.
Toza na bato oyo bandimi lotomo, mais baboyi oyo apesaki lotomo.
Tuna watu ambao wanakubali kazi lakini wanakataa aliyopatia kazi.
Tout ce qu'il est en train de faire eza pour qu'attirer gloire attachée na ye.
Yote ambayo anaifanya ni ili apate utukufu ambao inaambatana na yeye,
Et Dieu ne gagne rien.
na Mungu afaidike ndani.
Toza vase de terre, mais kolo azwi richesse, trésor atie na kati.
Sisi ni vyombo vya udongo, bali Bwana anakamata dhahabu ama hazina na weka ndani.
Valeur na yo eza yo te, mais eza oyo Nzambe atia.
Thamani yako si wewe, ni vile Mungu aliweka ndani yako. Napenda hapo.
Deux, moto te akos'attribuer dignité oyo s'il n'est pas appelé de Dieu.
Ya pili, hakuna mtu ambaye anaweza kujipatia heshima hiyo kama hakuitwa na Mungu.
Mais toza na bato oyo bango moko bamibengela.
Bali tuna watu ambao wenyewe wamejiita.
Papa Lewis, toza na trois types ya ba ouvriers. Non, non, pas trois types de ouvriers. J'ai dit toza na trois types de serviteurs ou des ouvriers.
Baba Lewisi, tuna aina tatu ya wafanyakazi.
Un, toza na ba ouvriers appelés par Dieu.
Ya kwanza, tuna watendakazi walioitwa na Mungu.
Deux, toza na ba ouvriers
Ya pili, walioitwa na watu.
établis par les hommes.
Tuna na wafanyakazi waliochimikwa na watu.
Trois, nous avons les ouvriers basala auto-établissement.
Ya tatu, na tuna wale wafanyakazi ambao wenyewe sasa walijishimika na kujiita. Amen.
Mais bango nyonso baza na elanga.
Bali wote wako shambani.
Omoni pasteur atali.
Unaona mchungaji anaangalia, jina langu Elia.
Kombo nani, pardon? Elia. Abi omoni Elia akomi lofundo mingi, akomi orgueilleux.
Unaona Elia anakuwa na kiburi sana.
Il faut na élever moto moko asala contrepoids.
Inabidi niinue mtu mwingine aweze kumshusha.
Maintenant mobateli atelemisi pasteur sur base abunda na Eli.
Sasa mchungaji anainua mchungaji ili apiganishe Elia.
Et le jour Eli akozala te, bitumba wana ezongeli yo moko.
Na siku Elia hatakuwa, vita inakurudia wewe mwenyewe uliyeinua.
Parce qu'aza ministre par combat.
Kwani yeye ni unamuinua tu juu ya vita. Amen.
Nako conseiller ba papa bazawa, éviter double chômage en église.
Naweza shauri wa baba walio hapo, jizuie kabisa na kucheleweshwa kwa kazi kwa watu wawili ama ngambo mbili.
Bon, oyo
Huyu
andiminga te.
anikubali, nakamata yule namuinua.
Nazwi moto moko natelemisi ye. Oyo aza capable, natiki ye na se.
Huyu ambaye anaweza unamweka chini, ule asiyefaa unamuinua.
Incapable, natelemisi ye. Na créer double chômage.
Naleta kukosa kazi kwa watu wawili.
Oyo achômé na se, mais oyo pe achômé debout.
Huyu anaikaa chini na huyu ambaye anakosa kazi na anasimama na yuko kwenye kazi. Amen. Amen. Amen.
N'est pas s'attribuer. Maintenant, toza na ba oyo établi par les hommes, c'est pas un problème. Et puis, nako conseiller. Ne pensez jamais qu'on établir plusieurs personnes ndo kokoma bishop ndo bakobanga yo, mais former bato bakoka. Nazoloba na église. Il est important de travailler. Il est important de travailler avec des professionnels, mais il est mieux de travailler avec des pépinières.
Nataka kusema hivi, kuna watu wengine ambao wanainua watu wengi ili apate kuwa na cheo kikubwa. Sio hivyo. Wewe kuliko kuwainua watu, jitahidi sana kufunza watu. Nataka kuongea na kanisa. Ni vizuri sana kutumika na wale ambao wanajua kazi, lakini ni vizuri zaidi kutumika na wale ambao uliwaanzia tangu udogo na ukawapandisha.
Maintenant, établi par les hommes, établi par eux-mêmes, auto-établissement, ngape nayebi modération.
Wale walioshimikwa na watu, wale waliojishimika, walijishimika wenyewe. Na mimi najua kuongoza,
Ngape naza na courage.
na mimi nina bidii, nitaweza piga jambo hiyo.
Nakobeta bord. Beta.
Jaribu.
Napatika mbwa moto.
Siseme jina la mtu, jaribu tu.
Beta kaka. Ndi nous avons ministre oyo asilisa ba église nyonso. Azalaka awa, abimi, akendaki wana, akoti, akendaki wana, abimi. Bato nyonso baza bato mabe. Ata bato nyonso baza mabe. Mais yo moko pe mitala.
Ndio tuna wakurugenzi ambao amezunguka makanisa yote, anatoka huku anapata kikwazo, anatoka huku anapata kikwazo. Watu wote ni watu wabaya. Sasa kama watu wote ni watu wabaya, jiangalie mwenyewe.
Maintenant ba oyo ba mitie ba s'autoproclama bango moko azwi, ye moko akomi apôtre, ye moko akomi ministre, ye moko akomi nani, azwi nyonso amifandeli.
Sasa wale ambao wanajiinua, yeye mwenyewe anakuwa mtume, yeye mwenyewe anakuwa askofu, yeye mwenyewe anakuwa anakamata vyeo vyote anajipatia.
Et puis tango amipeseli nyonso azwi kiti afandi.
Sasa wakati anajivika vyote, anachukua kiti anaikaa.
Laisse-moi vous dire ceci.
Acha niwarifu hivyo.
Tu peux réussir dans le domaine ministériel sans Dieu.
Unaweza faulu katika huduma bila Mungu. Amen.
Unaweza faulu kuhuduma yote bila Mungu. Mimi nasema, Yesu anasema hivi, tulifukuza mapepo kwa jina yako, tuliponesha watu kwa jina yako.
Yes.
Anasema tokeni pale, je ne vous ai jamais connu. Jua nini unaweza kuacha watu wenyewe kujua? Jua na unaacha mafanya miujiza. Parce que na parcours sacerdotal, Christ gagne toujours.
Amen. Unaweza kufaulu ndani ya huduma bila Kristo. Kuna watu wengi Yesu anasema hiyo siku atawaambia, watakapokuja wanasema kwa jina lako tumetoa pepo, tumetoa unabii, tumefanya miujiza. Atasema ondokeni kwangu sikuwajua. Namna gani wewe uliacha watu sio wajua kwenye kazi? Inamaanisha nini? Katika mambo ya huduma unaweza kufanya kazi na hukuitwa.
Est-ce que nakoloba eloko moko?
Naweza sema kitu moja.
Naza na boyebi yango bien, 1 Samuel 17.
Katika Samueli wa kwanza 17, wanakuwa kwenye shamba la vita, wamejipanga kwa mapambano.
Baza na champ de bataille, rangé en bataille, en ligne. Mais Bible elobi, moto moko abimi.
Biblia inasema mtu mmoja anatokea.
Il s'est nommé, tanga Bible no bien. Il s'est nommé
Soma Biblia kwa vizuri, wanasema alikuwa anajiita Goliath.
Goliath. 1, a créé trouble na rangée.
Ya kwanza anavuruga kwanza mstari, ya pili anajipatia jina hakuna aliyempatia.
2, amipesi kombo ba présenter yete.
Ai. Amen.
Il s'est nommé Goliath.
Alijipatia jina Goliath.
Autoproclamation.
Mwenyewe unajishimika na unajipa jina.
Tuna ye nani, oh, nous a pasteur. Depuis quand? Nani apesa pastora?
Uliza aliye pembeni yako, unasema wewe ni mchungaji, imeanzia wapi? Nani amekupatia uchungaji?
Congo bayebi yo chantre. Mais Kampala bayebi yo apôtre.
Kwa Kongo wanakujua mwimbaji maarufu, lakini Kampala wanakujua mtume.
Et puis oza na somo te ya kokosa na etumbelo.
Na huna hata hofu ya kudanganya madhabahuni. Amen.
Napatika mbo ya moto.
Nimesema jina la mtu mimi? Dhamiri yako polisi.
Est-ce que nakokoba muke?
Naweza songa mbele kidogo.
Vous savez pourquoi l'église est un problème?
Mnajua kwa nini kanisa ina magonjwa?
Nazoloba na ba leader.
Naongea na viongozi.
Leader, il y a plusieurs types des ouvriers.
Kiongozi. Pana aina nyingi ya wafanyakazi.
Mais tika naloba 4.
Lakini acha niongelee wane.
Premier type ouvrier, il y a collaborateur.
Aina ya kwanza ya wale ambao wanafanya kazi na wewe
Et ça collaborateur envoyé par Dieu lui-même.
ni yule ambaye anafanya kazi na wale aliyetumwa na Mungu mwenyewe.
Papa, Moïse abenga Aaron te.
Musa hakumuita Haruni.
Nzambe nde alobi kende okutana na ye.
Mungu ndiye alifanya kwenda ukutane naye.
Il y a des collaborateurs oyo Nzambe nde atindeli yo.
Pana wale unaofanya kazi ambao Mungu ndiye amewatuma. Amen.
Akoleka yo na âge.
Anaweza kupita kwa umri, lakini Mungu anamtuma.
Mais Nzambe atindi ye. Deuxième type ya collaborateur.
Aina ya pili, wale wafanya kazi pamoja nao
Les collaborateurs choisis par le leader lui-même.
ni wale ambao unafanya nao kazi uliwachagua wenyewe.
O leader aponaka ba collaborateur en fonction ya vision lola epesa ye.
Kiongozi anachagua wafanyakazi pamoja naye kulingana na maono ambayo mbingu imempa.
Est-ce qu'on est ensemble?
Tupo pamoja?
Si nalingi na aza na collaborateur, il faut ezala proportionnel na vision lola epesa ngai.
Kama nataka kuwa na mtu ambaye, kama naweza kuchagua mtu wa kutumika naye, inabidi ambatana maono ambayo mbingu imenipatia nifanye.
Troisième type ya collaborateur, eza ba collaborateur attiré par les résultats de la vision.
Aina ya tatu ya wafanyakazi ni wale watu ambao wanafanya kazi na wewe, kwani wanavutiwa na matunda ya kazi ama ya maono.
Ndio moni ya ye.
Ndio unaona nakuja.
Mungu ananiambia wewe tu njo baba hapa tu ndio zatumika.
Dieu m'a dit que
Sitatoka tena hapa.
c'est toi mon père, je vais œuvrer ici.
Mungu aliniambia hapa hapa hapa.
Je ne peux plus sortir d'ici. Ici seulement ici.
Mungu ndio alinituma.
C'est Dieu qui m'a envoyé.
Sema siku kidogo anatoka anaenda.
Après quelques jours, il va partir encore.
Na wewe peke unaanza jiuliza.
Et tu commences à te demander.
Siko njo mtu mwenyewe.
Ce n'est pas la même personne qui avait dit que c'est Dieu qui l'a envoyé à mes côtés.
Alisema Mungu ndio alinituma. Anatoka hapa.
Et comment il est parti?
Nzambe atindaki ye te.
Mungu hakumtuma.
Il a été attiré par les résultats de la vision.
Alivutwa na nuru ama matunda ya kazi. Amen. Amen.
Te ya s'approprier dignité oyo soki Nzambe apesi ye te.
Hakuna ambaye anaweza kujivika na heshima hii kama Mungu hakumuita.
Comme ce fut le cas d'Aaron na Yesu, Nzambe nde apesa ye.
Jinsi ilivyokuwa Haruni na Yesu. Mungu ndiye alimupa.
Mais yo nani apesa yo?
Sasa wewe nani amekupa? Amen.
Même si Nzambe akobenga yo, mais Nzambe akomema yo epai ya makolo ya moto moko pour que aconfirme oyo Nzambe alobaki na yo.
Hata kama Mungu ameweza kuita, bali Mungu atakubeba kwa miguu ya mtu aliyetangulia ili apate kuhakikisha kile ambacho Mungu alikupa.
Premier pilier ya tablier,
Hiyo ya kwanza ya hiyo uwanja,
rester au pied d'un homme établi.
kubaki kwa miguu ya mtu ambaye ameshimikwa mbele yako. Amen.
Nga Saul, nga Paul, nakutana na ye, abimela nga Saul, ata abimela yo. Partie ya vision ya mission, apesa yango Ananias.
Mimi Saulo nilisikia sauti yake akaniita, lakini katika mwendo wako kuna mahali walikuwa kwa miguu ya Anania.
Est-ce que nakoloba moke wana?
Naweza kusema hapo tena kidogo?
Il faut honorer les aînés.
Inabidi kuwaheshimia waliotangulia.
Si tout mazaro inakuwa, si bote tuko batumishi, mais hata si bote tuko batumishi, il y a un souverain sacrificateur.
Même si nous tous nous sommes des serviteurs ou des sacrificateurs, il y a un souverain sacrificateur qui est Aaron. Amen.
Il faut respecter les aînés.
Inabidi kuheshimu wale waliotangulia. Amen.
Non, tika mpaka wana basi basi là.
Acha wale wazee wameisha mafuta.
Mais laisse-moi vous dire ceci.
Acha nikwambie hivi.
Na trône, il n'y a pas de jeunes.
Kwenye enzi hakuna vijana.
Les vieillards et les anciens.
Ni wazee tu. Amina. Ai.
Il n'y a pas Esther sans Mardochée.
Hakuna Esteri pasipo Mordekai. Amen.
Bon, nakosala bolimbisi, nakosala juste Papa Elia.
And
Kama inakukwaza unanisamehe. Mimi nafanya.
not problem.
Est-ce que okoyeba combien de temps osali na lotomo en tant que ministre de la parole?
Oui.
Combien?
À peu près 10 ans.
10 ans à peu près.
Miaka 10 ndani ya huduma.
Miaka 10, 10 ans à peu près.
Ndio.
Mais moi, j'ai 34 ans comme ministre établi, ordonné, consacré. 34 ans chaque jour, micro na maboko.
Bali yeye ana miaka yangu ya kuzaliwa 34 na iko na mic kwa mdomo.
Ne vous dérange pas, j'ai 57 ans d'âge.
Msisumbuke, na miaka 57 ya umri.
Nzoto na nga nde eza bien.
Ni mwili yangu ni nzuri tu. Amen.
Et puis, na mipesi la discipline ya kolia lia bizange eloko eza liboso na makolo.
Na nimejizuiza na kukula kula vyote. Amen.
Même si na voyage, moi na nga za wana, naliaka une fois par jour. Ata nakei wapi?
Hata kama nasafiri wapi, nakula tu mara moja kwa siku, sikule mara pili.
Une fois par jour. Et nalia mbala mibale te. Maintenant, 34 ans d'âge ya ministère, et puis singa nate ya onction, nate expérience. Même si fonctionner l'onction, mais j'ai l'expérience.
Amen. Sasa miaka 34 ya kazi na upako inanipatia nitumike ndani ya upako na ndani ya ujuzi. Hata kama Elia wa miaka 10 anaweza kutumika chini ya upako, kuna maneno mengine hayajui, anaongea tu.
Nakokita moke, nakokita moke. Nzambe abengi, Mungu anaita Samuel. Anamwambia Samuel, Samuel.
Dieu appelle Samuel.
Or mimi nakatala Elia.
Moi,
Mais anaita Samuel. Samuel anaenda kwa Elia.
j'ai rejeté Eli.
Sikia bien. Mtu munaikalaka naye unajua sauti yake. Dieu avait utilisé la voix d'Élie pour appeler Samuel.
Mungu alitumizia sauti ya Eli ili amuite mtoto Samueli kwa huduma.
Honorez les aînés.
Tuwaheshimishe wakubwa wazee waliotangulia. Amen.
Bampaka wana basi basila, basi suna loko te. Bible akoza na makasi ya kote ya te lokola yo, mais aza na base.
Wale wazee wamekwisha mafuta, anaweza kuwa hataweza kurupuka kama wewe, lakini yeye ameikaa na misingi. Amen.
Au pied d'un homme établi.
Chini ya miguu ya mtu ambaye ameshimikwa ni shule.
Eza école. Na lolenge ya bato.
Kwa hali ya watu, mtu ambaye ameshindwa ni Yesu Kristo.
Moto eshua. Kolo Yesu. Abandi ministère.
Anaanza huduma.
Jean-Baptiste apesi na bandimi na badisciple.
Yohana Mbatizaji anampatia na Wakristo, anampatia na wafuasi wake, kamata wote.
Mais akomi na bisika moko ayebisi bango soki bolie mosuni na nga te bomeli makila te bokokoka te.
Anafika mahali pamoja na warifu, kama hamtakula nyama yangu na kunywa damu yangu, hamuna uzima.
Bato balobi biso tokei na biso.
Wanasema tunakuacha.
Atikali na 12.
Anabaki na 12.
Mais olie pe 12 wana
Kuliko wale 12.
abondela bango.
Awabembeleze sasa.
Mais ayebisi bino pe bolingi kokende te.
Anaambia nanyi kama mpendi kwenda.
Pierre nde alobi tokende lisusu ya nani?
Petro ndiye anamwambia twende tena kwa nani?
Parce que awa toza na école.
Kwani hapa tuko shuleni. Amen. Amen.
Parce que sacerdoce fonctionnaka na système ya saison et non système ya engrais chimique.
Aha. Kwani hiyo ukuhani inatumika kwa kulingana na majira, hapana kulingana na hiyo dawa ya kukumalisha mimea.
Engrais chimique lona lelo buka lelo. Toza na ba ministre spontané, les spontanés. Pasteur spontané, diacre spontané, alalaki lelo alamuki akomi ministre sans parcours, sans formation, sans être présenté, sans établi.
Tuna wale wakurugenzi ambaye ameamuka asubuhi anakunywa hiyo dawa ya kukomaa na jioni anapata anavunwa. Wale waombaji, wale washemashi, hana mwendo, hana mahali alitokea, hana vile alivyopitia, hana ule aliyemshimika. Anarupuka tu kama huyo kuku wa kizungu.
Na Nkolo Yesu, il a fallu Jean-Baptiste.
Hata Bwana Yesu ilibidi Yohane Mbatizaji aseme tazama mwana kondoo.
Aloba voici l'agneau. Mais difficulté ya préparation, c'est quoi?
Sasa ugumu ya kutoandaliwa ni nini?
Premier Adam a se retrouvé ni par rapport à la désobéissance.
Adamu wa kwanza alijikuta uchi kulingana na kutokutii.
Mais second Adam a se retrouvé ni par rapport à l'obéissance.
Lakini Adamu wa pili alijikuta uchi kwa utiifu. Amen. Panda tena zaidi. Amen.
Maintenant, oyo ni par désobéissance,
Sasa mwingine uchi kwa kukosa utiifu, mwingine uchi kwa utiifu.
mais oyo ni par obéissance.
Wote wako uchi.
Tokoki ko exercer même ministère,
Tunaweza fanya huduma sawa sawa katika majira sawa, lakini hapana uhakika moja na mission moja.
même condition, pas même réalité, même mission.
Amen. Amen.
Moto nyonso oyo akenda mbangu
Mtu yeyote alienda haraka haraka pasipo kufunzwa, mtamjua wakati akutana na vibambazi.
sans formation, okoyeba ye na moment difficile. Véritable vie chrétienne eza déterminé na capacité na yo koendurer moment difficile.
Kwani maisha ya Ukristo ya kweli inapimwa kwa uwezo wako wa kuvuka wakati unakutana na mazingira magumu.
Okoza na Nzambe ozangi mbongo.
Unaweza kuwa na Mungu na unakosa pesa.
Oza na Nzambe ozangi mbongo ya kotangisa bana.
Una Mungu na unakosa fedha ya kulipia watoto shule. Amen.
Mowelaka kaka.
Lakini unapigania tu.
Papa Lewis, non, la Bible dit, mon serviteur s'élèvera, il montera encore bien plus haut.
Biblia inasema mtumishi wangu atapanda, atapanda juu zaidi.
Ne touchez pas à mes oints.
Guse mpakaliwa wangu.
Quel oint?
Mpakaliwa gani wewe?
Et quel type d'onction?
Na aina gani ya upako sasa? Jesus.
Nkolo olobaki nakotombwama, mais alobaki akotombwama. Bible, c'est un code. Il faut un code ya décodage pour kotombwama. Je peux expliquer.
Acha nieleweshe. Ulisema mtumishi atainuliwa atapanda. Ndiyo, Biblia ina maficho. Inabidi upate kuwa na funguo ya hiyo maficho ili upate kupanda.
Yesu alobi boye: soki botomboli mwana na moto, nakobenda baoyo ya nga bisika naza.
Yesu anasema hivi, kama mnainua mwana wa mtu, ni hapo nitaita walio wangu nilipo.
Cela veut dire pour que yo tombwama, ye atombwama nani?
Ni maana yake kusema ili wewe uinuliwe inabidi ainuliwe kwanza.
Nde ye sika bendi yo bisika ye aza.
Na wakati anapoinuliwa ndio atakuita alipo katika ujuu.
Deuxième code.
Ya pili, funguo.
Deuxième code.
Funguo ya pili,
Mikitisa na se na loboko na Nzambe
ujishushe chini ya uwezo wa mkono wa Mungu ili akuinue kwa muda unaofaa.
pour que ye atombolo na temps convenable. Nous avons des ministres.
Tuna wakurugenzi leo.
Honneur na bango eleki na place ya Christ.
Heshima yao wamekamata na wamevuka hata nafasi ya.
Azangi koya na conférence mpo bapesaki kiti ya liboso te.
Anashindwa kuja kwenye kongamano kwani hawakumpatia kiti ya mbele kama wengine, kama wazee.
Papa André na bandaki kotia quelque part, aza naza accompagné na équipe na nga nyonso. Tala balati ba veste ya makasi.
Siku moja nilikuwa nafunza mahali pamoja na nilikuwa na timu yangu nzima. Angalia wamevaa hiyo kazaka za kushitua.
Nalati chemise ya manche courte na jeans
Mimi nikavaa tu hiyo vazi ya mikono mifupi na hiyo jeans na hiyo viatu kechi.
na basket. Nakomi na porte.
Nafika kwa mlango,
Protocole ayebisi ngai: "Frère, zela wana.
huyo shemasi ananiambia, kaka, ngoja hapa
Nakotisa ba pasteur."
niingize kwanza wachungaji wenye koti.
Yangani. Natikali wana.
Nikabaki hapo.
Akotisi ba pasteur, apesi bango kiti.
Anaingiza wachungaji, anawapa kiti.
Mais ntango balingi bapesa kiti wana, moko atuni: "Kiti ya papa Malela eza wapi?"
Wakati alitaka kupana kiti yote, akamwambia kiti ya baba Malela yu wapi?
Abi yo te nde papa Malela.
Anasema haikuwa ndio baba Malela.
Ye wana otiki ye kuna.
Anasema si umemwacha mlangoni huko.
Akimi mbangu, limbisa ngai, ngabi kobanga na yo eloko te.
Anakimbia haraka. Sasa namwambia usishitushwe.
Mokili elingaka biloko ezobeta.
Ulimwengu inapenda kupiga macho.
Osumuki te mpe elongoli nga te. Je reste ngai, etikali nga.
Haufanye dhambi na haijanitosha kitu. Nikingali mimi hata bila nguo. Amen.
Parce que honneur ya makasi eza véritable honneur, eza qualité ya elamba, qualité ya veste ozolata te. Mais véritable honneur eza gloire oyo lola ezotire en fonction ya ministère bapesa yo.
Sikia vizuri. Heshima ya kweli, kibali ya kweli haiko hiyo rangi, hiyo bei, gharama ya nguo ambayo unaivaa ama kile ambacho unaonesha. Lakini thamani yako ya kweli ni hiyo sifa ama utukufu ambao mbingu inapata kulingana na huduma Mungu aliyokupa.
Ah, pas il y a un homme établi, c'est la formation. Vous savez, mes amis, est-ce que nakoloba moke?
Naweza sema kidogo.
Nzambe ayebisi Sarah, révérend ateyaki biso: "L'année prochaine, je reviendrai vers toi."
Mungu anamwambia Sara, kiongozi ametuambia, mwaka ujao nitakujia tena.
Or Nzambe ayebi zemi esalaka 9 mois.
Akumbe Mungu anajua ujauzito unafanya mwezi 9.
Ntango alobi l'année prochaine, même époque,
Wakati anasema mwaka ujao kwa hiyo muda
cela veut dire une année.
ni kusema mwaka mzima.
Pourquoi otiki 3 mois?
Kwa nini unaacha miezi 3?
Parce que nakopambola moto te soki na préparé ye te.
Kwani siwezi bariki mtu kama sijamwandaa.
3 mois ya préparation et 9 mois komema zemi na yo.
Miezi 3 ya kuandaa. Na miezi 9 utachukua ujauzito.
Marie aza na zemi.
Miriam ni mjamzito.
Et puis yoka ange: kende epai Elizabeth, aza na sixième mois.
Sikia malaika, kwenda kwa Elizabeth. Yaani kwa mwezi wa 6.
Quoi?
Kwa nini?
Parce que Elizabeth azwa zemi liboso na yo, akoyebisa yo comment mwasi ya zemi ebongi se comporter.
Kwani Elizabeth alichukua ujauzito mbele yako. Atakufunza namna gani mwanamke wa mimba inabidi ajipeleke. Amen.
La deuxième des choses, c'est la connaissance.
Kitu ya pili ni ujuzi.
David azoloba na Salomon: "Salomon mon fils, connais le Dieu de ton père et serve-le."
Daudi anamwambia Sulemani, Sulemani mwanangu, umjue Mungu wa baba yako na umtumikie.
D'abord la connaissance.
Ya kwanza ujuzi.
Nasoke moke.
Niruke kitambo.
Jean chapitre 5
Yohane 5.
verset, toyebi yango bien.
Shairi hiyo tunaijua vizuri.
Malade. Malade ya piscine.
Huyo mlemavu mbele ya birika.
Yokanga bien.
Sikia vizuri.
Malade.
Mgonjwa.
Mais malade sans diagnostic.
Lakini mgonjwa pasipo kupimwa.
Non, non, sans diagnostic. Non, cela veut dire quoi? Na piscine wana ezalaki na baparalytique, baboite, mais ye malade na ye eyebana te.
Inamaanisha palikuwa na wagonjwa wengi, lakini ugonjwa wake ilikuwa haijajulikana.
Tokutana.
Tulikuta hapo.
Etango zote ya expliquer no abelaki pendant 38 ans.
Na wakati tunafundisha unasema amegonjwa miaka 38.
Anagonjwa miaka 38. Hapana, Biblia haikusema vile.
La Bible n'a pas dit ça.
Bible n'a pas dit pendant, la Bible a dit depuis.
Aha. Biblia haikusema kwa wakati, lakini Biblia inasema tangia.
Pendant, cela veut dire abela 38 ans.
Kwa kusema kwa wakati ni kusema amegonjwa miaka 38.
Mais depuis, cela veut dire akokisi âge ya 38 nde malade ebandi. Cela veut dire moto wana asala malade 38 ans te.
Lakini tangia kusema ni kusema ameeneza umri wa miaka 38 ndio na ndipo amegonjwa, sio kusema magonjwa yake ndio na miaka 38.
Yango biso nyonso.
Tumeyahubiri sote. Ujuzi. Ujuzi.
Depuis et pendant.
Aha. Kuanzia na wakati.
Et puis omoni ndenge ozalaka.
Na unaona jinsi unavyokuwa.
Ozokosa biso na etumbelo, mais ozotindika biso ba alléluia amen lokola loso na pondu.
Unatudanganya madhabahuni. Na unatukazia haleluya na mamina, sema amina.
Ndima amen. Bakisa amen.
Ongeza amina.
Bakisa mosusu.
Ongeza ingine.
Il y a des fois mateya tango esimbi motema, moto aza na besoin otindika ye te.
Kuna mahali ambapo mahubiri kwa kugusa moyo. Mtu hahitaji msukume. Amen.
C'est à cela la Bible dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira.
Imesema ndani ya Biblia mtaijua kweli na kweli itaweka huru.
Oh là là. Nako expliquer moke?
Elewa sababu.
Nako expliquer moke?
Yes.
Nzambe atiki, non. Première, non. Adam, il y a chapitre 1, akeseni na Adam chapitre 3. Des Adam.
Adamu wa sura ya kwanza anapishana na Adamu wa sura ya tatu, ni Adamu wawili.
Adam, il y a chapitre 1, c'est un Adam dominateur.
Adamu wa sura ya kwanza ni Adamu mtawala.
Mais Adam chapitre 3, c'est Adam dominé.
Adamu wa sura ya tatu ni Adamu anayetawaliwa.
Papa Lewis.
Baba Lewis.
Nzambe ayebisi Adam.
Mungu anamwambia Adamu, lima, kinga, bali ampe upanga.
Cultiver, garder. Mais apesi ye machette te. Si réellement je vais cultiver, pesanga ta bêche, ta pioche.
Kama kweli nitalima unipatie hata chombo ya kazi.
Cela veut dire des choses.
Nikutaka kusema vitu viwili.
Nzambe apesi yo lotomo.
Mungu anakupa kazi.
Développement ya ministère et dépend na Nzambe te, et dépend na yo.
Hiyo kuendelesha ya kazi sio tena maneno ya Mungu, ni kazi yako. Amen.
Mais en fin de compte, on rendre compte.
Lakini kwa mwisho utaleta ripoti.
La deuxième des choses,
Kitu ya pili,
la vision est inchangeable.
maono haibadilishwe,
Méthode ya kuaccomplir vision peut varier ou changer.
lakini mbinu, taktiki za kufanya kazi ndio zinaweza badilika.
Nzambe ayebisi Moïse, kende longola bana na ngai, bakende na Canaan.
Mungu anamwambia Musa, kwenda uondoshe wanangu waende Kanaani.
Mais Moïse akomi pa Pharaon.
Lakini Musa anafika kwa Farao, anasema acha wana
Alobi, tika bana bakende kokutumba mbeka na désert.
waende kutoa dhabihu jangwani.
Mais Moïse, Nzambe alobaki bongo te.
Lakini Musa, Mungu hakusema hivyo.
Vision etikaleka moko kobima.
Maono inabaki hivyo hivyo kutoka.
Yango nazo choquer mosali na Nzambe moko.
Ndio maana ndavunja moyo mtumishi wa Mungu mmoja.
Oh Moïse arataka Canaan.
Musa hakuingia Kanaani.
Arata nde Canaan.
Alikosa ndio Kanaani, lakini akose mbingu.
Mais arataka lola te.
Amen.
Et puis ye azalaka pe na mission ya kokota Canaan te.
Na yeye hakuwa na mission ya kuingia Kanaani.
Azalaka na mission ya kolongola.
Alikuwa na mission ya kutosha ndio Misri. Amen.
Tika nazonga Adam.
Acha nirudie nyuma.
Est-ce qu'on est ensemble?
Tuko pamoja.
Adam, non, oliaki mbuma.
Adamu, mlimekula tunda.
Nako expliquer moke.
Naweza elewesha kidogo.
Papa André, nako expliquer moke.
Endelea mwalimu.
Na parcours ya
Katika hiyo mwelekeo katika shamba la Edeni, hiyo mti wa uzima
arbre de vie et précédent arbre de connaissance du bien et du mal.
ilitangulia mti ya ujuzi ya mema na mabaya.
Mais Eve atiki oyo eza pembeni.
Bali Hawa aliacha iliyo kando yake, anafuatilia iliyokuwa mbali naye.
Alandi kaka oyo ezalaki mosika. Adam azalaka mosika te.
Adamu hakuwa mbali, wakakula.
Balé. Il y a beaucoup de choses. Balé.
Pana mambo mengi wakala.
Mais miso bakomi Nzambe te.
Hawakuwa Mungu, lakini
Mais Miso nde efungwami.
Macho yakafunguka, wanajikuta uchi.
Bamikuti motakala. Nakopose question.
Naweza swali.
Nzambe alobaki.
Mungu alisema siku mtakula mtakufa.
Les jours bokolia, bokokufa. Satan alobi bokokufa te.
Shetani anasema hamtakufa, mtakuwa kama yeye.
Bokokoma lokola ye. Entre Nzambe na diable,
Katikati ya Mungu na shetani, nani alisema kweli na kilichotokea?
qui a dit vrai?
Shetani. Ai, mwalimu.
Mimi napana jibu hapa. Akomi. Mimi sikusema, mimi nasema yangu kitu hapa.
Mwalimu.
Entre Dieu et diable, qui a dit vrai?
Katikati ya Mungu na shetani, nani amesema kweli hapo iliyotokea?
Anapokwa tango Nzambe azolanda ye. Landanga bien.
Kwani wakati Mungu anamfuatilia?
Tango Nzambe azolanda ye, Adam, Adam, nayokaki mongongo na yo, nde nakei kobombana mpo naza motakala.
Wakati Mungu anamfuatilia Adamu, nimesikia sauti yako, ndio nimeenda kujificha, kwani niko uchi.
Adam abangi motakala te.
Adamu haogope uchi,
Mais Adam abangi soni ya motakala.
bali Adamu anaogopa aibu ya uchi.
Kosala impudicité eza problème te.
Kuzini sio jambo, bali matukio ya uzinifu ndiyo mambo.
Mais conséquence ya impudicité nde problème.
Amen. Amen.
Bon, nakangi naleki.
Nafunga hapo, napita.
Naza motakala.
Niko uchi.
Maintenant Nzambe alobi boye.
Sasa Mungu anamwambia hivi, wakati wewe unapigana uchi, nilikuarifu kama unakula utafariki.
Tango yo ozobunda motakala, nalobaki soki okolia okokufa. Tika na répondre question ya liwa,
Acha nijibie maneno ya kifo,
alors okolia sima, okolata sima.
ndipo utavaa nyuma.
Nzambe azwi nyama, abomi yango.
Mungu akamata nyama, akamua nyama.
Dieu voulait se réconcilier avec Adam,
Mungu alitaka apatane tena na damu
mais a caché les éléments nécessaires de la réconciliation.
kwa kuvicha vitu ya maana hiyo mapatano yao.
Élément important de la réconciliation, c'était le sang.
Hiyo kitu ya maana sana ya mapatano yao ilikuwa ni damu.
Parce que sans l'effusion du sang, il n'y a pas le pardon du péché.
Kwani pasipo kumwagia kwa damu hapana msamaha wa dhambi.
Adam amona kama kilate.
Adamu hakuiona damu, bali Adamu aliona ngozi.
Mais Adam amona poso.
Panda zaidi.
Sasa, Mungu, niko natumika, depuis nianze kutumika, sioni kitu. Banakulaka tu mingi, mimi sipate kitu.
Seigneur, je te sers.
Sasa uko nalia chakula. Mimi niko nakwambia hata nitengeneze maisha yako. Kesho kula kupita leo. Cherchez premièrement le royaume et le reste vous sera donné.
Amen. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, mengi yataongezewa nyinyi. Wakujenge kwanza.
Mungu anaweza kuvalisha mtenda dhambi.
Dieu peut te vêtir atake pécheur.
Ah oui. Nzambe akolatisa mosumuki.
Mungu anaweza kuvalisha na huko mfanya dhambi. Kuvalisha magari na vingine.
Ah, latisi yo penza.
Anakuvika kweli.
Est-ce que nako choqué? Wana na baluki po ba leader basalanga babetanga mabanga te.
Naweza kuvunja moyo. Hapo nageuka viongozi wasinigonge mawe.
Alors nasi na baluki.
Mama asikie peke yake.
Leader okosala mabe.
Kiongozi, unaweza fanya makosa, Mungu hakupige.
Nzambe abeti yo te. Elingi koloba te ke oza fils unique.
Sio kusema wewe ni mwana wa upekee, lakini muda wa kukuondoa haijafika.
Mais tande ekoki te. Aaron batongi Moïse na Miriam.
Aruni wanamteta Musa na Miriamu,
Mais Nzambe abeti Miriam atiki Aaron.
bali Mungu anampiga Miriamu, anamwacha Aruni.
E batongaki bango nyonso mibale.
Na waliteta wawili.
Asali veau d'or.
Anafanya hiyo ndama.
Nzambe abomi bato.
Mungu anaua watu, hamgusi Aruni.
Mais asimbi Aaron te. Vous savez pourquoi?
Unajua kwa nini?
Parce que remplaçant ya Aaron azalaka te.
Kwani wakubadilisha Aruni alikuwa hajakomaa.
Soki Nzambe abebisi Aaron, sacerdoce ekobeba.
Kama Mungu ataua Aruni, ukuhani utaharibika.
Il a fallu azala patient jusqu'à ce que Eliezer akoka.
Ilibidi amvumilie hadi Eliezeri afike huko.
Après formation, alongola elamba ya Aaron.
Baada ya mafunzo ya Eliezeri, atoshe vazi ya Aruni. Ai. Aha.
L'homme de Dieu.
Mtu wa Mungu.
Nzambe aza na fils unique te.
Mungu hana mtoto wa upekee ambaye ni wewe.
Nzambe aza na fils unique te.
Mungu hana mwana wa upekee.
Tanga Bible na yo.
Soma Biblia yako.
Namona nulle part.
Sijaona mahali.
Banaita Mungu iko na mtoto wa pekee. Wana mayele nyonso seke yo, Bible elobi Yesu. Yesu azalaka fils unique avant sa mort. Après sa résurrection, il est devenu le premier né. Nani akokoma premier né soki oza na baleki te?
Yesu alikuwa mwana wa pekee kabla hajapita Goligota. Alipopita Goligota anakuwa mkubwa ya wadogo wengi. Utakuwa mkubwa ya wadogo wengi na hawako.
La connaissance.
Ujuzi. Amen. Kilindini sana. Hai.
Mes amis,
Wapendwa,
Bon, nakende kosukisa.
Niende kumaliza.
Ah, Seigneur Jésus, est-ce qu'on est ensemble?
Bwana Yesu, tuko pamoja.
Il faut koyeba.
Inabidi uwe na ujuzi.
Il faut koyekola.
Inabidi ujifunze. Soma.
Wana yoka bien.
Sikia vizuri.
La Bible, l'onction ne vous enseignera toutes choses.
Biblia inasema upako itawafunza yote.
Globalité.
Ni kwa wingi.
Mais l'onction est kolongola formation te.
Bali upako haitabadili mafunzo.
Deux, l'onction est à Saint-Esprit te.
Upako sio Roho Mtakatifu.
Or, il y a plusieurs manières de recevoir l'onction.
Akumbe kuna aina nyingi ya kupokea upako.
Jeûne et prière epesaka pe onction te.
Mafungo na kuacha chakula haipani pia upako. Amen. That is true.
Nashokeka moke.
Nivunje tena mtu mmoja moyo kidogo.
Nde toza na bato awa.
Jitu kuna watu hapa.
Upako ananipita.
L'onction me surpasse.
Anaishia upako juu aliangusha batu mbili batu tatu.
Anasema upako inamzidi kwani akwaisi batumi bale misatu.
Siku moja nilikuwa kwa kanisa moja Goma, chunda maombi, bana chunda bana choka.
Ejo.
Kesho asubuhi mimi nakuya tena pale, mimi naanza mafundisho. Kisha mimi nawaambia batu hapa kama ifo bajue kama Mungu iko na uweza yote.
Amen.
Acha nisikwambie. Nikabakia kumazabao sasa, nikafula mpepeo kanisa yote chini.
Amen.
Kisha nikakamata Biblia yangu mimi natoka, kama balishi yaka yeye kule nyuma sijui.
Amen.
Nishaenda.
Amen.
Papa André,
Baba Andrea,
kaka Yesu nde azwa onction sans mesure. Biso nyonso toza na onction avec mesure. Et mesure ya onction eza proportionnée na qualité ya mission lola epesa yo. Nzambe aza gaspilleur te, mais Nzambe aza investisseur.
Ni Kristo pekee ndiye alipata upako bila kipimo. Sote tunakuwa na kipande ya upako, na kipande ya kila moja ya upako inalingana na mission ambayo ulipewa.
Maintenant,
Mungu haiko wa kuchezesha vitu, lakini ni yule ambaye anashimika.
Nzambe ako permettre te apesa yo onction et onction edétruire yo.
Mungu hataruhusia akupe upako na upako ikuharibu.
Nani abomaka Samson?
Nani aliua Samsoni?
Ni Philistin. Nako poser question?
Naweza swali,
Est-ce que Samson accomplira mission mais akufa sans accomplir mission?
Samsoni alitimiza kazi ama alifariki bila kumaliza kazi?
Hein? Admisa nini mtu alikufa kaisha kufa macho ishatomboka. Moto abomaki Samson te.
Mtu hakuwa Samsoni.
Samson onction na ye moko nde ebomaka ye.
Upako ya Samsoni ndio ilimuua.
Atelemi na kolone ya buki, akufi elongo moko na bato.
Akasimama kwa nguvu, alikufa na wao.
Son propre onction.
Ni upako yake yenyewe.
Sa propre.
Yes.
Upako yake mwenyewe. Upako yake naua.
His own anointing.
Niko na batumishi ngapi upako yao wenyewe, upako yabo ishaka baua bopeke.
Combien de serviteurs leur propre onction l'ont tué? Amen.
Jua.
Amen.
Jua.
Funguka na ujuzi.
Jua.
Monde dans la connaissance.
Jua.
Monde dans la connaissance. Kilindini zaidi.
Jua.
Aïe.
Na turu njo kuna batu
Raison pour laquelle nous avons des gens pleins d'onction, mais le caractère qui tue.
banajana upako, tabia inaua. Ni ujumbe ya kweli.
Il a un message vrai.
Ujumbe ya kweli.
Un vrai message.
Mesa tunaangalia tabia, tunadute na ujumbe banatupatia.
Mais quand nous vérifions son caractère, et nous nous doutons avec le message que nous recevons de lui.
Parce que kwa Caïn, non, kwa Abel, la Bible dit Dieu a porté le regard favorable sur Abel et il a porté le regard favorable sur son offrande. Maintenant toza na bato oyo balingi oyo tozosala, mais balingi regard ya Nzambe ezala katikati na bango te. Ça c'est quoi?
Mnasikia wanasema kwa Abeli, kabla Mungu atazame sadaka ya Abeli, alimtazama kwanza Abeli. Tuna watu ambao wanataka tuone wanavyovifanya, tusiwatazame wao. Yes.
Aha.
Ah. Nakopesa conseil ya suka.
Naweza pana shauri la mwisho.
Ah, Seigneur Jésus.
Bwana Yesu,
Connaissance ekopousse yo oyeba koentretenir les relations.
ujuzi itakurahisisha uweze kujua kushikilia mawasiliano
Na Nzambe alobaki créons l'homme au pluriel.
na Mungu. Alisema tumfanye mtu kwa wingi. Amen.
Mais yo nga moko naza na besoin ya moto te.
Sasa mimi mwenyewe sihitaji mtu kuanzia wapi?
Depuis quand?
Kiburi.
Bible elobi deux ou trois, je suis au milieu.
Biblia inasema wawili watatu ndio katikati yao.
Ministère eza bâti par rapport na relation.
Huduma inajengwa kwa mawasiliano.
Nalingaki naya te ngai.
Singeweza kuja tena.
Calendrier ya mois oyo ya kobanda juin ti na décembre epa na ngai eza.